Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo siku leo imeweza kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, ni mtoto wa Zari pamoja na mtoto Diamond Platnumz Tiffah. Tunaweza kusema Latifa amekuwa kiukweli. Latifa inafikia hatua anaanza kuzungumza mambo ambayo sisi wenyewe hatukudhani kama Latifa angeweza kuzungumza vitu vya namna hiyo. Sasa Latifa alikuwa anarekodiwa na mama yake Zari the Boss Lady katika hiyo video hapo, na mama yake Zari akawa anamuuliza maswali kadhaa ili mradi tu kusikia mtoto wake analipi la kujibu, lakini tunaweza kusema pia Zari ni kama vile amefanya makusudi, kwa sababu tunafahamu yeye pamoja na mzazi mwenzake Diamond Platnumz hawapo sawa, na haijajulikana sasa hivi sababu kubwa ni nini ya wao kununiana, kususiana, kutosalimiana, na huku ukiangalia tayari wameshazaa. Sasa Zari the Boss Lady akiwa anamuuliza Latifa, alimuuliza katika nyumba ya baba yako pale nani unampenda zaidi na nani ambaye anakukera na kukukwaza zaidi? Sasa Latifa namna ambavyo alikuwa anamjibu mama yake, akawa anamwambia kwamba nawapenda watu wote katika ile nyumba, kuanzia mama Dangote, Esma ambaye ni anti yake, lakini pia wakina Taia. Anakuambia anawapenda wote wakina Taraji, lakini anakuambia anamchukia mtu mmoja tu, Latifa. Mama yake akamuuliza ni nani huyo ambaye unamchukia? Latifa akajibu na kumwambia mama yake kwamba simpendi Aunty Zuu. Sasa mama yake akamuuliza ni kwa nini umpendi Aunty Zuu? Latifa akasema kwa sababu zangu tu binafsi. Sasa unaweza kuona huyu mtoto unaweza ukajiuliza labda amefundishwa haya maneno au kuna vitu anaviona sio sawa kwake au kwa mama yake pamoja na baba yake, na ndio maana amezungumza hivi, lakini baadaye Zari the Boss Lady akamwambia Latifa, nakuelewa sana, kitu gani ambacho labda haukipendi kwa Aunty Zuu? Akasema kwamba sipendi vile ambavyo amesababisha wewe pamoja na baba mmeachana. Sasa kumbe Latifa anajua kabisa wazazi wake wameachana na anaona kabisa kwamba Aunty Zuu au Zuchu ndiye sababu kubwa ya baba yake pamoja na mama yake kuachana na kuishi kama hivi separate, na hajui kabisa kama hawa watu waliachana zamani sana, hata kabla Zuchu hajaja katika maisha ya Diamond Platnumz. Sasa hapo Zari ana kazi ya kujibu, ana kazi ya kufanya kwa Latifa kumuelewesha kwamba Zuchu sio mtu mbaya, Zuchu hajasababisha mimi na baba yako tuweze kuachana, ili mradi tu mtoto aweze kumuelewa, kwa sababu Tiffah ameweka katika akili yake mtu ambaye yupo na baba yake sasa hivi ni Zuchu. Sasa akahisi labda Zuchu ndiye sababu ya baba yake na mama yake kutokuishi pamoja. Siku zote watoto huwa wanapenda wazazi wao waishi pamoja, na ndio maana Latifa aliweza kujibu vile. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbusha ambaye bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu yanaandikwa neno subscribe chini ya video hii, na utakuwa umejihakikishia kupata kila habari ambayo ina trendi ndani na nje ya nchi ya Tanzania.